Katika maisha yako. Hakuna mtu ambaye katika maisha haya anaweza kupeleka ufanikiwe. Yule ako na uwezo wa kugeuza maisha yako ni Yesu mwana wa Mungu. Yule ako na uwezo wa kutenda mema kwako ni Yesu mwana wa Mungu. He is the Alpha, he is the Omega. Yeye ni mwanzo na tena ni mwisho. Natamani ukaandike mambo haya matatu. He is the Alpha and he is the Omega. The book of Revelation chapter number 22, the verse 13. He is the Alpha and he is the Omega. In everything you do, God is the decision maker. In everything you do, God is a decision maker. That's number one. Number two, chochote utakachokifanya, Mungu ndiye mwamuzi. Kwa chochote utakachokifanya, Mungu ndiye mwamuzi. Number two, in every channel of life, kwa kila pitio, every channel, kila barabara, every channel, katika kila barabara ya maisha, God is your driver. Kama ni mambo ya ndege, is your pilot. Kama ni mambo ya meli, is your pilot. So God is your leader. In every channel of life, God is your leader. Number three, in every decision made, either in heaven or on earth, it must be agreed by God. Kwa kila uamuzi unaofanyika, either mbinguni ama chini ya jua hii, lazima ikubalike na Mungu. Sikuwa nataka kupea number 4, but let me nikupea number 4. Number 4. In your life, always learn to be extraordinary person. In your life, always learn to be extraordinary person. The Alpha and the Omega. Now, in this life we are living, God is the beginning and is the end. He sees the end from the beginning and he knows the end from the beginning. So man cannot make a decision to bring you down. I pray today in the name of Jesus Christ. After this service, may heaven open. May you be blessed in the name of Jesus Christ. Baada ya ibada hii, mbingu ifunguke na baraka zako zikufuate na baraka zako zikutafute. Sababu kufanikiwa ni lazima ufanikiwe. Nobody is allowed to make a decision for you. Not even your parents. Not even your boss. Not even your husband. Most people wamepoteza baraka za Bwana kwa sababu watu wamekuwa waamuzi wao. Never allow men to drive you, but allow God to drive you. For when God drives you, you will arise and shine. When God drives you, you will become an overcomer. Amen. In the realm of the spirit, when you get there, when you walk in the realm of the spirit, don't walk like a husband and a wife. Don't walk as a child or a father and a children. No, just walk alone. Tembea peke yako. Na Mungu akamwambia Abrahamu, nimekuita Abrahamu, tengana na watu wa kwenu. Genesis chapter number 12. Achana na watu wa kwenu, nifuate mimi. In everything you do in life, decide to be alone.
Mapito yako yawe mapito yako, na baada ya mapito yako ifanyike sherehe kubwa kwa watu wa ulimwengu na hata mbinguni, waseme huyu amepigana vita na ameshinda. Maana ukipigana kushinda ni lazima. You fail, unashindwa sababu hujaamua kupigana. Wacha kuwa kama watu wengine, wacha kuishi kama watu wengine. Tunaishi nchi moja. Mtu anakuambia I want to go to Majuu, then I prosper. There's no prosperity in Majuu. Prosperity is with God. For God is the Alpha and is the Omega. The only thing you need is to obey. And when you obey the principles of God, utii sheria za Mungu. Maana ukitii sheria za Mungu unaingia in the court of heaven, kwa kipengele ambacho tunaita the road of success, barabara ya ufanisi. Na katika barabara ya ufanisi hakuna mwanaume na hakuna mwanamke. Barabara ya ufanisi kuna roho anasema yeyote anayemtii Mungu, yeyote anayemtii Mungu. When you obey God, when you hear God, God will make a way for you. I pray today in the name of Jesus Christ, may God make ways for you in the valley. May God make ways for you in the desert. May God make ways for you wherever there seems no way. May that door be opened now in the mighty name of Jesus Christ. Mlango wote uliofungwa kwenu, huo mlango unafunguka leo. Maana leo Mungu aliniambia it is open heaven service, ibada ambayo ni ya kupumzika kutoka kwa shida, kutoka kwa chuki, kutoka kwa maumivu. Maana Bwana aliniambia nenda ukawaambie watu wangu, I'm there for them. Mungu yuko kwa ajili yako. Hata ingawa huna masomo, huna certificate, I'm giving you today a spiritual certificate. Hata kama ulizaliwa kwa njia mbaya, today your book of the law, ile ambayo inakuhukumu, inaenda kufungwa milele. I'm opening a new chapter for you. Kuna kitabu nafungua kwako na kwa nyumba kwako, kinaitwa Open Heaven Book of Prosperity, kitabu cha mbingu iliyo wazi cha ufanisi. Hicho kitabu leo hii nafungua ukurasa wa kwanza, because your greatness is in between you. Ukuu wako uko ndani yako. Ukuu wa mwanadamu si pesa. Ukuu wa mwanadamu sio kuwa na mali mengi. Ukuu wa mwanadamu sio kuwa na hekima ya juu. Ukuu wa mwanadamu ni kumwelewa Mungu. Kumwelewa Mungu. Ephesians chapter number 3 verse 19. Ephesians chapter number 3 verse 19. Wakati umemwelewa Mungu, your life will never be the same again. Wakati umemwelewa Mungu, you will never be looked upon by people. Whenever you will elewa Mungu, Mungu si mwanadamu. Watu wanaweza kupimia oxygen, lakini Mungu hawezi kupimia oxygen. And to know the love of Christ that surpasses knowledge, that you may be filled with all the fullness of God. You cannot obey somebody whom you don't believe in. Hauwezi ukamtii mtu ambaye hauna matumaini naye. Ikiwa unamtii Mungu, lazima ikae unamjua na unampenda, na upendo wake unakuletea the fullness of God in you. In the fullness of God. In the fullness of God, there is joy. In the fullness of God, there is money. In the fullness of God, there is riches. In the fullness of God, there is wealth. In the fullness of God, there is knowledge. Katika Ukamilifu wa Mungu kuna pesa. Katika ukamilifu wa Mungu kuna mali. Katika ukamilifu wa Mungu kuna mume wa heshima na mke wa heshima na biashara ya heshima. Today I pray in the name of Jesus Christ. Wacha ukuu wa Mungu ushuke juu yako. May the fullness of God come upon you as a cloud, a cloud of success, a cloud of prosperity, a cloud of favor, a cloud of evangelism, a cloud of the great ministry. May that come upon you now in the name of Jesus. Yeyote aliyeamua kwako, he decided as man, aliamua kama mwanadamu. But when we enter in the shoe, in the room of the fullness of God, we know there is joy. Tunajua kuna furaha. Hata kama unapitia magumu leo, hata kama umepitia machungu leo, mapito yako ya siku ya leo, ninaomba mbingu iliyo wazi yabadilishe, yafanyike ushuhuda. Mapigo yako na kilio cha kila muda, umelia muda mrefu, leo hii upewe mapumziko, maana Jehova hakuna huo uwezo na amenipa uwezo. That's why I told you, I will never ever in my life kushindana na watu. That is a wastage of time. Number one, when you are in the fullness of God, you have no time to meander around people. You have no time to waste with people. You have time in progression journey. Uko na nguvu na muda katika safari yako ya mafanisi ama mafanikio. Ukitamani kufanikiwa, kaa kwa safari yako. Wacha kuwa mwanamke, wacha kuwa mwanaume anayeamka asubuhi na kishaamka asubuhi unaenda kumuona Njeri, unaenda kumuona Njoki, unaenda kumuona Catherine, unaenda kumuona nani, unaenda kumuona Josephine, unaenda kumuona nani. Leave people to live by themselves. You are born on your own time and you will enjoy your own time. The Bible says in the book of Ecclesiastes chapter number 1, verse 2 and verse 3, there is time and a season for everything. When you waste your time, you are wasting your success. When you waste your time, you are wasting your money, your riches, and everything you need in life. That is why sometimes huwa nashtuka na kushangaa. Wakati watu wamekosa muda wa kufanya kazi, wewe unamwambia uko na muda mwingi, umetoa wapi? It is because you are not engaged. And today, I'm going to pray the fullness of God to come upon you, to engage your spirit with knowledge. Hata kama huitaki, nitakulazimisha uichukue. In the mighty name of Jesus Christ. Sometimes, let us be people who are focused. Wakati mwingine tuwe watu ambao walio na maono. Maana usipokuwa na maono utapoteza barabara. Na ukipoteza barabara hakuna mahali penye unaenda. Yes. Kwetu hapa center tunajulikana ni wezi. Sisi ni wezi. Yes, sisi ni wezi. Lakini sio wa pesa, ni wezi wa masaa. We work day and night. Why can't we prosper? Kama tunafanya kazi usiku na mchana, ni kwa nini tusifanikiwe? Wanangu, nakuambia leo, roho ya kufanya bidii, roho ya kufanikiwa iingie kwako leo in the mighty name of Jesus Christ. Number 2, you need a spirit of discernment. The spirit of discernment. Number 1, nilikwambia usiwe mtu wa kupoteza masaa. Number 2, you need the spirit of discernment. Why? The spirit of discernment inakusaidia kutambua roho za watu na mipango yao na matakwa yao. If somebody is a failure, let that person fail alone. I'm explaining the point. You came to this world alone. Ulikuja dunia hii peke yako. Lakini kama ulizaliwa na ukaandikwa Jane Njoki Mwangi, tembea na huyo Mwangi. Kama ulizaliwa ukaitwa Kevin Mutyambai Njoka, tembea na huyo Njoka. You are born To live today, make use of your today. I pray today in the name of Jesus Christ, for everything you will touch shall be blessed from today in the mighty name of Jesus Christ. Wacha Mungu aguze kazi yako, may kazi yako ikae amplified, kazi yako iinuke, biashara zenu ziinuke, moto wa Bwana uangaze. May God cover you by his power and by his protection. Usiwe mtu ambaye unaishi maisha ya kupimiwa hewa na watu. The spirit of discernment. Then number 3, may you be filled by the divine wisdom. For the Bible says, for wisdom is like money. It makes somebody to be greater or to be lowered. When you are a woman of wisdom, when you are a man of wisdom, you don't comment anyhow. Wewe sio mtu wa mshenee kusema sema kila wakati na kucheka cheka tu bure. You take your time. Unaangalia mtu unasema huyu mtu, is he talking sense? Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu tunawasikiza watu. Familia nyingi zimeisha maana tunawasikiza watu. Watu wengi wamejinyonga sababu tunawasikiza watu. Listen to God alone, for God is your engineer. Hauwezi ukachukua gari iliyotengenezwa na Toyota Kenya iende kutengenezwa na watu wa Honda. Watu wa Honda hawawezi elewa. Huwezi ukachukua gari imetengenezewa Japan upeleke China, hawawezi elewa. Huwezi ukachukua a configured Samsung phone, you replace it with Oppo, it cannot work. Samsung is Samsung, Oppo is Oppo, Tecno is Tecno. Tuko na Honda Fit na Toyota Fit. Hauwezi ukachukua injini ya Honda Fit uwekelee Toyota Fit. It cannot work. It cannot fit. Ni kwa nini unapenda kutembea na watu? It we are of the same age. Mlizaliwa na yeye, alikuona ukizaliwa. Some people have wasted the lives of people. I tell you the truth. Umekaa na mtu mnaongea nini? Anakuongelesha nini? Tunajua bibi yangu manzee ametafuta pesa sasa aje nene ni kule. Mwanamume mpumbavu na mjinga ovyo. Tunajua mimi manzee bwanangu nilikuja hii dunia kupoteza wakati. Si upoteze na ukufe bure. The Bible says a woman is the helper, the man is the head. That means they should work for the head to remain in his position. The neck must be there. Familia yako imevunjika because you are not the neck. Wewe sio shingo, wewe ni mashingo. Ukienda ukimsikiza Njeri, utakuwa kama Njeri. Ukimsikiza Kimani, utakuwa kama Kimani. Ukimsikiza Maya, utakuwa kama Maya. Be your own original. Microphone hii inatumia ni Sennheiser. This microphone haiwezi wekewa hii system ya hii ifanye. Hii ni hii. BNK is BNK. Haziwezi tembea pamoja. People of God, your DNA is so different. Your blood group is so different. Your fingerprint is so different. And for you to succeed, the Lord was telling me, tell my people to be their original. My dear friend, be your own original. Hii mambo mingi ukienda kazi ni ya nini? Why do you talk to people who cannot help you? Ni kwa nini unaongea na watu ambao hawawezi kusaidia? Tumekutana hapa sisi wote, right? Kuna mtu ametoka nyumba ya mtu? Ha? Hakuna. Why then do you create groups? If it is not a group of prayer, studying the word, hii mambo ingine itakusaidia na nini? Mtu anakupea mshenee vile anateseka na vile amepanga kutoka kwake aende. Huyo mtu ameingiwa na roho ya talaka, na usipochunga, the Bible inasema ukitembea na wajinga watano Wewe ni wa sita. Do you know what that means? Unabeba ujinga wa kwanza, wa yule wa pili, wa yule wa tatu, wa yule wa nne, alafu unakaa wa sita. Hey, I tell you, my dear brothers and sisters, if you want to excel in life, be your own. Engage yourself. Point number 4, engage yourself. Always be engaged. I'm explaining that point. Nimefika number 4. Amen. You are born alone and you need to be extraordinary. Now, point number 4, engage yourself. Every time, ensure there is something you are doing. Kila wakati hakikisha kuna kitu unafanya ambacho kina add value to your yesterday. Today you should add value to your yesterday. Yes. Your tomorrow should add value to your today. My dear church, when you are seated like this, go back when you were born. Go back when you were in class. Go back the decision you made when you were saying you will become an engineer, you will become a doctor, you will become a great man. What has made you to learn out of that? Ni nini imekufanya umeondoka kwa hilo? Maintain, that's number 5. Maintain your destiny picture virtually and mentally. Maintain your destiny picture virtually and mentally. Because kama huwezi kuwa nayo, utapoteza mwelekeo and you will be nobody. Amen. Alafu utaanza kuimba wimbo na watu wengine. Tulioshindwa tunaomba utusaidie. Tulioshindwa tunaomba utusaidie. Naomba kama hilo limekuwa ombi lako, likae uprooted now in the mighty name of Jesus Christ. Na leo hii roho ikuingue, mimi sio wa kushinda, mimi sio wa kushindwa, mimi ni wa kushinda. I'm always a conqueror. May you become a conqueror in the world of business, in the world of career, in the world of whatever you do. May you become a conqueror. Amen. Baada ya Mungu kunipea maono, aliniambia, ambia watu wangu, those ones who will obey me, they will sing a song. Let me tell you, watu ni wengi wamezaliwa kwa familia kubwa. Kijana mmoja akazaliwa kwa familia kubwa, familia ya matajiri. Kwao kuna magari na kuna nyumba na kuna kila kitu. Kijana akaingia na vijana wa mtaani hapa, akaanza kufanya kazi ya wizi. Siku zake 40 zilipofika, aliuawa akafa peke yake, na wazazi wake wakaambiwa na polisi, kijana ameshaenda. Wakasema asante kwa Mungu sababu amekuwa jambazi sugu. Asante Mungu maana amepumzisha. Are you such kind of a type, young people? Ni kwa nini unaingia kwa devil worshiper that you want money? Why? Why do you ruin your life? Ni kwa nini unaharibu maisha yako? Watu wazima, mtu anakuja kwako anakuambia, sign this agreement, I will make you rich. The Bible says in the book of Haggai, silver and gold belongs to God. Man has no money. Nobody who has a capacity to bless you but God. So you should obey your God. Deuteronomy chapter number 28 verse 12. You need to know your God. Unastahili kujua Mungu wako. Na ukijua Mungu wako, you will just follow the route of God. In time, you see people with negativity. Before you write that, write this last point. Always accept challenges and handle them positively. Always accept challenges and handle them positively. Kila wakati kubali majaribio na yashughulikie Kwa njia ya kusonga mbele positively. Usiwahi fikiria umeshindwa. When people say umeshindwa, waambie mimi nimeshinda. Amen. Always remain in the positive way. A challenge is not coming to shame you. A challenge is coming to give you more power, give you more knowledge. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Even in faith, we have a good challenge. When you pray for a disease and it doesn't want to hear God, then you go before God and ask God, what have I not done? The Lord tells you the power is less, or you have not done the ABCD. Now you need to increase the power in your transformer. You move to higher voltage so that you can be able to overcome all this. Amen. In life, what has destroyed people? I remember my days when you were in school. We were very young boys and girls, and we were saying, I said one day I will be a doctor. And all in my books in high school and primary school, they are written Dr. D-O-M Wise. That is my name since primary up to now. Then now, when I said I would become a doctor, then I went to high school, then did my exams and all of that nonsense. We finished school. I was out of the school. My dear friends joined the universities as doctors and whatever. But me now, I remained now planning to be a teacher. When I was planning to be a teacher, nobody who was to take me to college. I was to work alone. Maisha ikasonga, ikaenda hivi, ikaenda hivi. Nikafanya hawking, nikatoka hapo, Mungu akakuja akanipata. Akaniambia, you said you wanted to become a doctor. And the work of a doctor is to treat people. Now you become a doctor in my people. You treat them spiritually, you heal them physically, and they will see my God. I pray today in the name of Jesus Christ, may not your destiny fail. Hatima yako isishindwe, ifanikiwe na njia nyingine. Option 1 ikitoka, kuna option 2. Hello? Kuna option 2. And option 2 must come to be true. Amen. Trust God. Today, I'm opening doors for you to work. You are in Kenya, you are working in China. You are in Kenya, you are working in UK. You are in Kenya, you are working in South Africa. Because God has given me power and the authority. Nguvu zake ziko kwangu. Ndipo nikasema, nikiwa na nguvu za Mungu, ukiwa na nguvu za Mungu mwanangu, nataka nikwambie kitu moja, usiwahi jali na yule ako mbele yako. Kuna kitu nitakwambia leo na utashtuka. Usiwahi jali na yule amejenga mbele yako. Usiwahi jali na yule alifanikiwa mbele yako. There is something I'm going to do today, and the Lord is going to give you a grace where you will be having a speed. Your speed is immeasurable. Your speed will be constant. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, baada ya ibada hii, maisha yako yashike hatua nyingine, maisha yako yaingie in another direction, maisha yako yabadilike, yabadilike kifedha, yabadilike kiafya, yabadilike hata vile unaonekana. Let people talk about you today. Hello? Sitawaambia hii, wacha itimie kwanza. Do you know where I'm looking at? I'm looking kwa familia yetu, vile tulivyokuwa tunaishi. I'm looking the way those people were talking about me. I'm looking an helicopter ikinichukua, ninalandi sehemu ya kwetu pa. Ninasoka hapo na microphone. Nawaambia Bwana Yesu asifiwe. May God give you a testimony of your life. Mungu akupee ushuhuda wa maisha yako. Mungu akupee ushuhuda wa maisha yako. No matter what has happened, may God give you that. Maana Mungu si mwanadamu mazee. Tuko pamoja? Mnageti hiyo? Tunaelewana? Yeah? Stori za zapa na watu wa vitongojini tuachane. Wamama ama akina mama wa hoja, achana na hao. Wewe si wa hoja. Waambie kama wewe ni wa hoja, kaeni hoja.
Mimi am for greatness. I pray today in the name of Jesus. Hata kama hutaki ukuu wa Mungu juu yako, may it come upon you now. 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 In the name of Jesus Christ. Hata kama hutaki, so long as umekanyaga hapa, nitakulazimisha kwa lazima. Akina mama, mnajua mtoto akikataa kunywa uji, unashika mapua, unafungua mdomo, atakunywa kwa lazima. Hello? That is what I'm going to do. Hata kama hutaki kusonga mbele, hata kama uliwahi dharauliwa, waliokudharau walifanya kazi ya bure. Can I show you kazi walifanya ni ya bure? Go back to the book of Revelation, chapter number 22. I'm coming back to Deuteronomy. The book of Revelation 22, then number 13. Wanafanya kazi ya bure. Jesus is above. Those who follow him, they are above. Let me show you. Unaendelea kusema eti umeshindwa. Kwa nini unajihurumia? Ambia huyo mko na yeye usinihurumie. Mwambie usinihurumie. Mwambie usinihurumie. Maana kesho yangu ni kuu. Let me show you. Sometimes when you read the Bible, read in between the lines. Understanding the spirit. Listen to this. Nitaanza na hiyo 13 tu. I am the Alpha and the Omega, the first and the last, the beginning and the end. Blessed are those who wash their robes, so that they may have the right tree of life, and that they may enter the city by the gates. Hauingii kwa njia ya shortcut. Wewe unaingia kwa lango kuu. Hauingii kwa mlango wa nyuma, unaingia kwa mlango kuu. Because your destiny has been designed by the mighty planner, God himself. That is number one. You will enter by the gate and not sides. Haulipi pesa, you will enter by the gate. That is number one. Number two, outside are dogs and sorcerers and sexual immoral and murderers and idolaters and everyone who love God and practice falsehood. I, Jesus, sent my angel to testify to you about these things. For the churches I am to rule and the descendant of David. Angalia hapo. Number two, it is because Jesus has sent the angel to testify for you. In other words, hata kama huna ushuhuda, malaika ametumwa achukue ushuhuda, akupee ushuhuda. Hiyo si ni kwa nini haustahili kujali? Malaika ameshakuwa commanded. Hata kama unaishi kwa watu ambao wako immoral, hata kama unaishi kwa watu walioshindwa, hata kama unaishi katikati ya wachawi, the angel has been sent. Malaika ametumwa na ako na ushuhuda wako. That means your challenge is a testimony. Your sickness is a testimony. I pray today in the name of Jesus Christ, may every sickness in you be turned to a testimony in the name of Jesus Christ. May it bow down, because the Bible says, for the mention of the name of Jesus, every knee shall bow. Kwa nini? Why do you worship people? Ni kwa nini unataka kuabudu watu ndio ufanikiwe? Ah? Nilikuwa na kijana mwingine hapa alikuwa ananiambia, "Pasi, mazee, in this life siku hizi huwa tunajipanga maana tuko na form. Hata wewe si ukae na form." Let me tell you, when you have a form, you believe in what God, He has sent the angel, right? He has sent the angel to carry your testimony. The Spirit and the bride say, "Come," and let no one hear us. Come, and let the one who is thirsty come. Let the one who desires take the water of life. Look at this. There is the water of life, and it is the water with the price.
It is with Jesus that what has come to you. So you should not worry. You are of the price and you will excel in life. For Jesus is life. He will make a way for you. Yesu ni njia, atakutengenezea njia kwa gharama yake mwenyewe. So hauendi kulipa gharama ndio ufanikiwe. Amelipa gharama ufanikiwe. Amelipa gharama Yesu ili nifanikiwe. Amelipa gharama Yesu ili nifanikiwe. Amelipa gharama Yesu ili ufanikiwe. Amelipa gharama Bwana ili ufanikiwe. Yesu amelipa gharama uishi vizuri. Yesu amelipa gharama usigonjeke. That is why he says by his stripes we have been healed. Niliambia mtu mwingine ako na cancer stage 6, nikamwambia that is a very simple thing. Nikamwambia mama, ikiwa titi limeoza hivi, njoo pale kwa kanisa. This is a very simple thing. Nimeenda KU, wameniambia nichukue chemo, na unajua basi hii is a deadly disease. Let me follow instructions. Endelea kufuata hizo instructions, but you know the end of the day you will die, because this thing ninajua mwanzo wake, imetengenezwa wapi, imeundwa namna gani. I have the antivirus to deal with it, to take it out of your body and reverse it, because Jesus paid the price. Now hauko tayari. I will carry the power and go with it. Na nikienda nayo utabaki tu. I warn everyone who hears the words of prophecy and to him brags and describes in this book, and anyone he takes away from the words of the book of this prophecy, God will take away his share in a tree of life in the holy city, which I'll describe in this book. There is a city which is holy as prepared for you. Imagine kuna mji umetakazwa kwa ajili yako, mji wa biashara, mji wa kazi, mji wa pesa, mji wa fanikio, na wewe haujui. Yale hiyo unasema Juja mazee ni mbaya. Kama ni mbaya, kwa nini watu wanajenga manyumba ya kukodisha? Hakuna mahali pabaya, ni mtu anastahili abadilishiwe roho, na roho ya mtu ikibadilishwa anakuwa mtu tofauti. I want to show you something shortly. He who testifies to these things says, surely I am coming soon. Amen. Come, Lord Jesus. The grace of the Lord Jesus be with you all. The grace of the Lord Jesus be with you all. You have a grace of Jesus upon you. That is why you should not be worried in life. Haustahili kujali, maana neema ya Yesu Kristo iko pamoja na wewe, na hiyo neema ikiwa na wewe, His mercies are with you, His mercies will locate you. Ninaomba neema na rehema ya Yesu Kristo ikutafute wewe kwa familia yenu, na nyota ya asubuhi iwe yako leo. Nyota ya asubuhi iwe yako leo, yako leo kifedha, yako leo kikazi, yako leo kifamilia, yako leo kindoa, yako leo ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Wale watu wako around wanasema pastor ni devil worshiper, natamani ubarikiwe, tuje devil worshiper pamoja. Amen. Hata kama hawataki na wapendi, kuna siku wataniona na Lexus. Hata wewe utakuwa na Lexus, utakuwa na helicopter, parking yetu itakuwa imejaa, yako itakuwa huko, utakuwa unawaambia Yesu ametenda. Hello. Don't worry about what people say. Your tomorrow is greater. Your tomorrow is greater. Brother Phineas, I'm praying for God to change your life and bless you. When we go to the other part of life, ukuje ukiwa na V8 na ikae ya white, unaendesha polepole, ukifikia wale waliokudharau, unasongesha kioo chini, unawaambia, "Hello, this is my wife, we are heading to church."
Can we give you a lift? No, no sir, no sir, please. Unajua kwa nini wanakataa? Because they are thinking everything comes from the demonic world. The demonic world hawana kitu. Pesa na dhahabu ni za Mungu. Kwa hivyo tukiwa wanawake, let us enjoy life. Kuna hii kitu tunaambiwa eti heri walio masikini. Mimi usiwahi niambie hiyo wimbo. Heri walio masikini maana watamuona Bwana. Heri walio masikini maana watamuona Bwana. Ukiimba hiyo wimbo nitachukua nyaunyo nikutandike, nikutoe hapa, niite Land Cruiser nikupeleke kwa station. Sababu the Bible says this, and you should enjoy life here on earth. Hapa duniani tuishi kama mbinguni. Tukifika mbinguni ni praising and worshiping. Kwa hivyo maisha ya magari mazuri, nyumba nzuri, nguo nzuri, familia nzuri, mbinguni worship and praise. Usiwahi tamani maisha mabaya. Mimi naomba Mungu awapee pesa, mufanikiwe kwanza, maana mimi nitafanikiwa tu, lakini sitamani kufanikiwa kabla yako. Natamani wewe maisha yako yabadilike kwanza. Amen. Halo. Unajua ukiwa baba, wana wakule kwanza, wewe ukule mabaki, because you are a father. I'm praying this, hata kama utamani kuwa na gari na nyumba nzuri, today in this service, may God give it to you in the mighty name of Jesus Christ. They are saying we are preaching the gospel of prosperity, and Jesus said to one of the disciples, enda umtafute samaki, ukishamkamata ufungue mdomo yake, utoe pesa hapo, ulete tulipe kodi. Kwa nini alikuwa analipa kodi? Walikuwa wanalipa because pesa inahitajika in the development ya ile hapo mahali penye walikuwa. Ikiwa Yesu alifanya hivyo, kwa nini sisi tukae wazembe? Eti mazee, kuwa na pesa mopo ni hivyo. Wewe si ukae maskini bwana. Money talks. The Bible only cautions us tusiwe lovers of money. Haituambii tusiwe na pesa, inatuambia tusipende pesa. In other words, tusiabudu pesa, tumwabudu Mungu, maana yeye ni mwenyewe anatupea hizo pesa. Amen. I pray today in the name of Jesus Christ. May the Lord change your finances as from today. Mungu abadilishe mapato yako ya kifedha in the mighty name of Jesus Christ. I pray according to the book of Deuteronomy chapter number 28 verse 12. May God bless the work of your hands. Kazi ya mikono yako ibarikiwe. Hapo mahali penye uko, pokea nyota ya kiunabii ya kutawala. Pokea nyota ya kuangaza maeneo hayo kwa jina la Yesu Kristo. I will be very happy one day when I will be in Johannesburg. Kwa airport napita hapo, nakutana na mtu ananiambia, "Pastor, you know our blessings and we were with you when you used to come with Marvin, your children. And I'm heading to US, and Basi, how are you doing?" And I will be saying, "Amen. I don't remember you. Man of God, we will talk." Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, yeyote aliyekudharau, mukutane na yeye ukipaa, mukutane na yeye ukipaa, mukutane na yeye ukipaa, upae juu. According to the book of Isaiah 43 and verse 30. No, verse 16, 8, 17 and 18. Usiwahi kumbuka mabaya. Wanapokutendea mabaya, wewe endelea kuwaambia, "I don't remember." Then the book of Isaiah chapter number 40 verse 31 itakuja kufanyika kwako. I pray today for you. May your life of excellence locate you, locate you, locate you, locate you. May every foundation, every stronghold man who has been holding you. Shatikara. You know life, maisha ya mtu ni mtu amua mwenyewe. Maisha ya mtu ni mtu amua mwenyewe, maana mwanadamu hana uwezo Wa kukuweka chini. Mungu peke yake hakuna uwezo wa kubadilisha na kugeuza maisha na kukutenda mema na kukuinua juu. Inasema hivi, ni Isaiah 40 verse 20, 41 verse 26. Inasema hivi, who declared it from the beginning that we might know, and beforehand that we might say is right. God will never be wrong. God is right always. And I decree and declare, may success locate you, because God says, I will give you good success. Deuteronomy 28 verse 1. I will give you good success. I'm defining what it means by good success. Relax. Do you know what it means by good success? Huh? Have you ever seen a man? The person who has now the good success is the man we call the Bill Gates. The man who is seeing money as mchangas. Right? Good success. The one who said it from the beginning is right. Will God be wrong? Will God be wrong? May it come to pass in the mighty name of Jesus Christ. May you succeed. May you prosper. May everything you do in your life succeed in the mighty name of Jesus Christ. Amen. May you be made a nation in your family. May you become a force in your family. Do you know what the means by becoming a force? You will not become a force without God and without money. You will lie to yourself. For you to be a force, you must have God, number one. Number two, you must be financially stable. Now you are a force. When you are a force, even the government respects you. Amen. Even youths shall faint and be weary, and the young men shall be fall exhausted. But they who wait for the Lord shall renew their strength, shall renew their strength. Even when you are walking in this road of destiny, unafika mahali umechoka, umefika mahali unasema miaka imeenda, umefika mahali unasema nimechoka, umefika mahali haya mambo ni magumu. Yo, before God, mwambie Mungu, sijui barabara, naomba leo you renew my strength. Leo ninaomba kwamba Mungu akupee urejesho wa nguvu zako za maombi, Mungu akupee urejesho wa nguvu zako za kusoma neno, Mungu akupee uwezo wa kufanya biashara zaidi, Mungu akupee nguvu. I declare and declare in the name of Jesus, new beginning, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya. I command your bosses wherever you are working in the name of Jesus. When you go there, may you become a force. Let a boss not make decision for you. Make decision for your boss in the name of Jesus Christ. I pray the realm of the spirit. May the realm of fire fall upon you, go with you, overcome for you in the mighty name of Jesus Christ. Do you know what it means by to walking in the realm of fire? When you walk in the realm of fire, every gate is opened for you. Kila mlango. Niliambia kijana mwingine, nataka nikutume kazi, akaniambia, "Pastor, mimi nimefika class 7." Nikamwambia mimi nakutuma kazi. Akaniambia nimefika class 7. The only thing niko nayo ni driving license. Nikamwambia there is no problem. Driving license also is a certificate from a driving school. Sasa nikutume kazi. Akaniambia pasi, hey, kazi wapi? Tukiongea na wewe saa hii ako kazi na mshahara wake ni zaidi ya 60,000 na DL, na kuna walimu wamesoma mpaka university na wanalima. Walimu siwachekelei, lakini when you honor God, He amplifies what you have and He will use what you have to bless you. Amen. Yeah. Nimemalizana na Isaiah. So let me go to the book of Deuteronomy. Deuteronomy 28.
I want to show you who is God step by step. And if faithfully obey the voice of the Lord your God, being careful to do all his commandments, and I command you today, the Lord your God will set you high above all the nations, and all these blessings shall come upon you. Number one, when you obey God, these are the souls. Number one, you will be made a kingdom force. You will be made a kingdom force. You will be made a kingdom force of honor. Unafanyika nguvu za kiufalme za heshima. Direct translation ya hiyo inasema, and you will be made a great nation. If you obey God, follow his principles, number one, he will make you a force in his kingdom, a force of honor in his kingdom. Do you know what it means to be a force of honor? Wewe umewahi jua inamaanisha nini ukiwa wewe ni kitu kinaitwa nguvu za heshima? It is when there is no talk without you. Nobody will make a decision without you. Hakuna mtu anaweza weka uamuzi bila wewe. Lazima waulize wapi our sister aweke uamuzi kwa ajili yetu. You are becoming a force. I pray today in the name of Jesus Christ. May you become a force in the name of Jesus Christ. May you be blessed today. May you become a great nation, a nation of honor in the name of Jesus. Fanyika taifa teule kwa jina la Yesu Kristo. Fanyika taifa teule kwa jina la Yesu Kristo. Number two, anakupea overtaking grace. Overtaking grace. Iko hapa tu. And overtake you. If you obey the voice of the Lord your God, He will give you overtaking grace. I pray today in the name of Jesus Christ. Hata kama kuna watu wameenda mbele yako, wamekutangulia, Mungu akupee neema, uwapite kwa barabara, utangulie mbele yao, utangulie kwa familia yenu, utangulie kibiashara, utangulie kikazi, utangulie kimaisha, utangulie kihekima, in the name of Jesus Christ. That is what it means God will bless you. Hakuna mahali penye inasema utawatangulia ukiwa na hekima. Hekima inatoka kwake. Number 3, blessed shall you be in the city, and blessed shall you be in the field. I pray today in the name of Jesus Christ. The Lord is saying, atakubariki ukiwa mjini na ukiwa mashambani. Kwa hivyo ubarikiwe popote ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Na kama ulikuwa na mawazo eti kuna shamba nyumbani kwenu, today I pray in this service, may God give you a grace to have your own. Haya nasema ni maneno. Na sometimes nikisema mambo kama hayo sisemi kwa nguvu. I say this, may God give you his favor in the city, in the village. May you take whatever you want. Chochote unatamani, enda uchukue kwa jina la Yesu Kristo. Maana pesa ni mali yake. Go and receive it in the name of Jesus. Because amesema blessed thee in the city and in the village. Kwa hivyo inamaanisha kubarikiwa ni lazima. That is number 3. Kubarikiwa ni lazima. Number 4, the fruit of your womb must be blessed also. The fruit of your womb must be blessed also. I pray for some of us here in the name of Jesus Christ. Watoto wako wabarikiwe, uzao wa nyumba yako ubarikiwe, watoto wako wainuke, wafanyike taifa teule. Hakuna mapigo kwao kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna maafa kwao kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza nikiwa mlima wa Shilo niliyopewa na Jehova, in the name of Jesus. Nyumba yako leo ipokee nyota, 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 uangaze. Do you know what it means? Wakati mtu unaenda unaulizwa, and I go and talk to the Masharis. That means the Masharis, they are the decision makers. May you become a decision maker In that village in the name of Jesus. May you become a decision maker in that city in the mighty name of Jesus Christ. Wakati umeinuka, wakati unaangaza. Hii nikikumbuka nitawaambia baadaye. Kuna vitu zingine huwa siongei. The Lord will cause your enemies who rise against you to be defeated before you. That's point number 5. God will defeat your enemies for you. Why are you fighting them? Sasa ni kwa nini unapigana? Baba, you don't need to fight. When they are fighting with you, go on your knees. Fight with your knees. Tell God, amplify my steps. Tell God, locate me today. Tell God, change my life. Tell God, bless my children. Tell God, amplify me. Your tomorrow shall be greater, and the respect will come by order. By order. Amen. Yeah. Sai, wacha watu wakuchezee saa hii kidogo kidogo. When you become a force, ni kama vile niliwaambia wale akina dada mumeoleka, unaambiwa eti toka uende. Unaenda wapi? Kama uko na sura mbaya, alikuona ukiwa na sura mbaya kwa barabara. Kama uko na sura mbaya, alikuona na sura mbaya before ukuje kwake. Sasa umeingia kwake, umezaa watoto, umekuitwa mama, anasema umezeeka. Yeye ndiye amekufanya umezeeka. Kaa hapo kwa kiti, mwambie kata kichwa na uzike. Na hawezi kata. Atashika kipara kama hii yangu afanye hivi, atarudi tu atakupata hapo. Mwambie mimi I was married to stay. Amen. Do you know what I mean? Go before God. Tell God you are a God who has said you will bless us. You are a God who has said you will make us to be ahead of our enemies. I come before you. Give me a grace. Fight my enemies for me. Make me to be ahead of them. Lord, I pray. I need more of you, more of your grace, more of your power, more of your money, more of your prosperity, more of your favor. And the more of the favor, more of the grace, more of the wisdom will locate you. Alafu ikikutafuta unatembea majestically, hauna haraka. Let me tell you, we are going hii kanisa. Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo. It will come to pass. It will come to pass. There is nothing will be hard for you. The Lord will command the blessings on you in your barns and in all you undertake. And he will bless you in the land that the Lord your God is giving you. Is giving you. The Lord shall order the blessings for you, and they shall bless you. What land? Do you know what it means by land? Land ni ile kazi unafanya. Hiyo kazi umepewa na Jehova. Hiyo kazi duni umepewa. Hiyo kazi umepewa na Jehova. Ukimheshimu Mungu na hiyo kidogo, He says he will bless you. And he says, I will order the blessings. In the name of Jesus, may that blessings locate you and your family. May it come upon you in Jesus' mighty name. The land God is giving you. Not he has given you. He is giving you. That is present continuous tense. Huwa nawaambianga sikusoma sana lakini ninaelewa Kiingereza kidogo. Present continuous, he is giving you. That means he has made a decision, God himself. Ameamua na mbingu wanaenda kukubariki. Hizo baraka zikutafute kwa jina la Yesu Kristo. Lord Jesus, thank you. The Lord will establish you as a people. The Lord will establish you. That is around point number 5. God will establish you.
Ni kwa nini ukiwa kazini? Ni kwa nini ukiwa biashara? Ni kwa nini ukiwa kwa biashara? You don't pray this prayer. Pray God, take out of me more of my establishment. Take out of me more of my power, more of my business. And now God, I pray, give me more of your establishment. Establishment to shine, establishment to greater, establishment to be light, establishment to rule. May God establish you in the name of Jesus Christ. Natamani siku moja nikupate mahali. Umewahi mwanamke ambaye ametamani kuzaa mtoto wa kiume ama wa kike na amemzaa na amefungulia uva na kwa nyumba peke yake na bwanake yuko? Umewahi ona vile anadansi? Eh? Umewahi muona? Bwana Yesu asifiwe. Umeona vile anadansi kweli? Amen. Amefungulia uva na dansi yake haina mwelekeo. Anaenda tu hivi. Kile unasikia ni steps za miguu. Alafu anatoa sauti nyingine unasikia haleluya. Ambia yule ako karibu na wewe, you will dance before my blessings. Mwambia utadansi kwa baraka zangu. Haleluya. Sometimes hii kazi ya Mungu inafanya mtu unaishi. And the Lord will make you abound and prosperity in the fruit of your womb and everything you need. The Lord will open to you his good treasury, the heavens, to give the rain to your land in its season. Do you know what it means by God to open his treasury? Do you know what it means? Wewe unalia hauna pesa. Wale mnafanya kazi leo niwafundishe uchawi. Yule mdosi wako akikulipa do, amekulipa na madhabahu yake. Nawe enda kwa madhabahu yako, ambia Mungu, this is my sacrifice. Now hii salary yangu iongezeke hivi na hivi. You command God. And the Lord says, anasikia yule anamuomba. Unasikia unaitwa kwa ofisi unaambiwa, vile tumeangalia unafanya unachapa kazi hapa, mshahara wako tumeona tu increase na 30% na mshahara yako ina increase hivyo tu. Unapata wewe unalipwa 300,000, wengine wanalipwa 7,000. Why? The power of the altar, the power of demand. How do you pray? Sometimes tunaomba vibaya. Bwana Yesu, nimeshindwa, ninaomba uniongezee nguvu. Akuongezee nguvu ya nini? Mwambie Bwana Yesu, wewe ulishinda na wewe unaishi. Ninaomba leo ushuke upigane vita kwa ajili yangu. Hii vita nimeshinda, hii vita nimeshinda. Nikishinda ni wewe umeshinda, nikipona ni wewe umeshinda, nikiinuliwa ni wewe umeshinda. Na anasemaje? Atakaye niabudu kwa sifa na utukufu, nitashuka mimi na mbingu kwa nyumba yake. Ninaomba leo Mungu ashuke kwako kwa nyimbo zake za sifa, ashuke kwa nyumba yako, ashuke kwako leo, akutembelee leo, uinuliwe na maisha yako yabadilike kuanzia leo, in Jesus mighty name. Sitaionea haya Injili ya Bwana, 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 hata wote wakikataa, Injili ya Bwana sitaionea haya, Injili ya Bwana, hata wote wakinitukana, Injili ya Bwana sitaionea haya, Injili ya Bwana. Na unajua hapo unadansi Kimasai, sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana, hata wote wakikataa, Injili ya Bwana sitaionea haya, Injili ya Bwana, hata wote wakisema uongo, Hata wote wakinisema sema, hata wote wakisema uongo. Amen. Wakati unaimba huo wimbo ni wakati uko safarini, umekaa kwa gari yako, unaenda kwa nyumba yako, unakumbuka umetoka kwa plota. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupee neema ya kuhama kwa hizo vitongoji kwa jina la Yesu Kristo. Maisha ya chini sio sehemu yako, maisha ya chini sio sehemu ya kwako. Mungu akupee maisha ya juu, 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 juu. Hebu inua mkono wako hivi, juu, juu, juu. Inua zaidi, imefika mwisho. God is above that in the name of Jesus Christ. Hello. I told you this. My only desire is to know God more. His power to be in me more. His people to be delivered more. His people to be blessed more. Amen. Hey, this is an industry where we change the lives of people. No people to help us. Kama uko hapa na unahitaji kusaidiwa, na kuomba Sunday ijayo enda kanisa ingine, sababu wanahitaji mtu wa kuwasaidia. Sisi tunataka Mungu atubariki, tusaidie watu wa maeneo haya, tufanyike taa, tuangaze, tuwe nuru, maana sisi ni nyota na nyota inaondoa giza, na giza ikiondoka nyota inatawala. My young boys and girls, wale mnaosoma, kama unatamani kusoma ndio ukapewe job, you are in the wrong position. Nataka usome nikupee roho niliyopewa na Jehova. You go and create employment, you employ people to work for you, to serve you. Hey! And I shall give you servants to serve you, Abraham. Why not you? You are a son of Abraham. Receive that grace in the name of Jesus Christ. Haya maisha ni rahisi. Kufungua, opening is treasury. Treasury, treasury. Treasury ya Kenya iko wapi? The Kenyan Treasury. Kenyan Treasury inakaa wapi? Mimi sijui. Mimi nilizaliwa Gishagi. Nimekuja hapa. Sasa mniambie. Pesa za Kenya huwa zinakaa stored wapi? Ah? Ah? Benki Kuu ya Kenya. Amen. Nani anaweza ingia benki kuu ya Kenya sasa hivi nikutume? Wewe uende uingie hapo utoe pesa. Nani ako ready? Utapigwa risasi mpaka na ndege, my friend. Ninaomba ufanyike benki kuu ya mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Yaani you are guarded. Health wise you are guarded, financially you are guarded, physically you are guarded. Najua kuna huyu mtu hapa, sitaki kumtaja jina, hapa Kiambu hapa tu. Ako na nyumba, akiingia utamuona, lakini ukimtafuta huwezi kumpata. Si hata wewe Mungu akufiche hivyo tu. Adui zako wakikutafuta wasikupate, lakini uwe mahali pengine. Na pia namba nyingine amesema baada ya kufanya hivyo, adui zako watakuja kwa njia moja, lakini yeye mwenyewe atawatawanya kwa njia saba. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, yeyote aliyekuwinda na magonjwa, yeyote aliyekuwinda na shida yeyote, huyo mtu atawanywe kwa njia saba, na milango yako ifunguliwe kwa njia saba. Amen. Kuna watu waliotamani kukuona ukiwa umekufa. Natangaza leo boldly, nimekupea uwezo wa kwenda mazishi yao, uone vile wanazikwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani Uniongoze. Ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani uniongoze. Hiyo ilikuwa liasho kwa wale ambao hawajui. Sasa tunataka kuimba. Amen. Ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani uniongoze. Ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani uniongoze. Ze uniongoze, uniongoze. Haujui hiyo wimbo inamaanisha nini? Nilikuwa na kuombea Roho wa Bwana aende popote ambapo umefungwa, aende popote ambapo umekataa upiti, aende popote ambapo wamesema hutaingia, afungue hiyo milango, maana maandiko inasema Roho wa Bwana ndiye tulipewa awe mchungaji wetu. Roho wa Bwana ndiye tulipewa msaidizi wetu. Roho wa Bwana ndiye tulipewa hakimu wetu. Roho wa Bwana ndiye tulipewa msemaji wetu. When the Spirit of God itakuongoza, you don't struggle. Haung'ang'ani. Amen. Haufanyi nini? Haung'ang'ani. The Spirit of God opens the doors for you. The Spirit of God breaks strongholds in your life. Sasa wewe unapojiangalia, how do you value yourself? How do you see yourself? Unajionaje? Hebu uliza huyo ako na wewe hapo, muulize mazee, unanionaje? Ah? Unanionaje? Amen. Do you see yourself as somebody very important? How you see as somebody who is very useless? Useless people are not here. VIP are here because our God is a God of VIP. Very important people or persons before the kingdom of God. When you obey God and follow Him, He will rule for you. He will guide you. He will transform everything for you. He will change everything for you. He will make you to succeed. The Bible says, and the Lord will make you the head and not the tail. Why do you want to be the tail? Why? Hiyo biashara yako mbona uiombee? Waambie Bwana, give me power to be the head and not the tail. Let me rule. That is because power and authority belongs to Him. Amen. Look at Paul the Apostle. He was not with Jesus, right? He was not the first disciple, the second, he was not among the 12. But he obeyed God and said, now, after fasting for 3 days, I'm here, Lord, I need to serve you. The Bible says this man served God more than even the disciples. God will bless you to be ahead Even those ones ambao wamesoma zaidi kukuliko, maana yeye ni Mungu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Mungu ni baba yako, Mungu ni baba yetu. Ninaomba leo ufanyike kichwa, ufanyike kichwa, ufanyike kichwa kifedha, ufanyike kichwa, hautakopa. Kila laana ya madeni kwa maisha yako, kila mlango wa madeni kwa maisha yako na ufunga leo in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo mlango wa madeni nimeifunga leo. Nimekufungulia mlango mwingine, mlango wa ushuhuda, mlango wa kuinuka, mlango wa kuangaza in the mighty name of Jesus Christ. Hautawahi kuwa mtu wa madeni tena. Hiyo roho inaisha leo, hiyo roho inakoma leo, maana roho ndio inatesa mtu. Mungu wa mbinguni ako na uwezo wa kutenda mema, ako na uwezo wa kubadilisha maisha yako. Oh God. Oh God. Oh, sijui kama umewahi jiangalia, uangalie jinsi ambavyo watu ambao hawana Mungu wanateseka. Wengine wanaangalia wanaambiwa hawana fomu. Wengine wanaangalia wanaambiwa wewe uliyedharauliwa leo hii, ninaomba hiyo mlango ya hayo madharau ifungwe mara moja. Mlango wa baraka ufunguke kwako, mlango wa kuinuka ufunguliwe kwako, maana Bwana ananiambia in the book of Luke chapter number 11 and verse 13, wale ambao wananyenyekea mbele zake anawainua. Mtu wa Mungu uinuliwe, uinuliwe leo hii, uinuliwe leo hii, uinuliwe kwenu nyumbani, uinuliwe kijijini. Na leo hii natangaza ufanyike mzaliwa wa kwanza kwenu katika jina la Yesu Kristo. Ufanyike mzaliwa wa kwanza kwenu kwa jina la Yesu Kristo. Ninapindua anga, anga hii naigeuza, ninapindua anga, ninageuza anga hii, ufanyike nyota ya kwanza kwenu in the mighty name of Jesus Christ. Bwana